Imani ndiyo ngao tu.
Faith is the shield.
Amen.
Amen.
Mimi nimeoza viungo, nimeoza matumbo.
I was rotten in my organs. I was rotten in my intestines.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina amani viungoni,
I don't have peace in the organs.
lakini nikamwamini Mungu wa baba missionary
But I believed in God of the Father missionary,
katika mwanawe Bwana Yesu.
in Christ his Son.
Nikaamini kuoza niliko nako mimi hakushindi kuoza kwa Lazaro.
I believe the rotting I have is not more than that of Lazarus.
Yeye alikufa, ameoza, amezikwa, ni siku ya nne.
He died. He had decayed. He had been buried. It was the fourth day.
Hata kila mmoja hataki kumsongelea karibu.
And everyone could not even want to move closer to him.
Lakini Bwana Yesu akaja, "Mumemweka wapi?"
But the Lord Jesus came. Where have you laid him?
Wakasema, ah, alifuatwa hakuja haraka tangu ni mgonjwa,
And they said, what? He was followed. He did not come from the time he was sick.
akafa, tumezika.
He died. We buried him.
Sasa ni siku ya nne, anatafutia nini kwamba tulimweka wapi?
It is even the fourth day. Why is he looking for him?
Akaambiwa ni siku ya nne, ni siku ya nne tangu tumweke kaburini.
He was told it's the fourth day now. It is the fourth day from the time we put him in the grave.
Mmelimuweka wapi?
Where have you laid him?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ndugu zake wakawaambia watu, ngojeni, kweli tulimzika kweli, lakini yeye ni mwana wa Mungu,
And his siblings told him, wait. We buried him truly. But he's the Son of God.
takalolisema tusikilizeni.
Whatsoever he will say, let's listen to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakasema tumfuate tuone atafanya nini.
And they said, let's follow him and see what he will do.
Akamuita huko kaburini huko.
And he called him right in the tomb.
Basi mimi nikawa nikisema, ikiwa huyu alikuwa amekufa hata ameoza, ni siku ya nne, kunuka kwangu hakushindi kunuka kwa Lazaro, na kuoza kwangu hakushindi kuoza kwa Lazaro.
So I could say, if he was dead, he had even decayed, it was the fourth day. My thinking is not more than that of Lazarus. And my rotting is not more than that of Lazarus.
Yeye alikuwa amekufa, mimi bado niko hai, damu zinatembea.
He was dead, I'm still alive. My blood flows.
Wewe mimi ni zaidi ya Lazaro.
So I'm better than Lazarus.
Mungu nisamehe laana na maovu nimefanya katika jamii,
God forgive me of the curses and the iniquities I committed in the community and save me.
uniokoe. Haleluya, uniokoe Mungu wa mwanzilishi.
Hallelujah. Save me, God of the founder.
Nimefanya mengi
I've committed a lot in the community.
jamii. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mwanzilishi
God of the founder,
aliponijalia kipawa cha imani hicho, kukiri,
when he enabled me the gift of faith to confess,
wahubiri wameomba,
preachers have prayed,
mimi nilikuwa nikishinda humu kwa mashauri humu, lolote nipatalo na kaa chini, lolote nipatalo na kaa chini.
I could stay here seeking counsel. Anything coming to me, I sit down. Whatever befalls me, I sit down.
Laana za wazazi
Curses from my parents
na utukutu mwingi wa dhambi niliyopelekwa kwao huko jamii,
and a lot of frowardness, the people I was taken to in the community,
nyutoni kuogelea, mashambani kuchunga mchele, na ni jamii moja.
in the rivers, bathing, in the fields, keeping the rice, and the relatives.
Lakini Bwana akaniondolea aibu,
But the Lord took away the shame from me,
akanijalia kuamini neno,
and he enabled me to believe a word, confessing sins.
kuungama dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Naye anasema afichaye hatafanikiwa, lakini aziungamaye alafu awache atapata rehema.
And he says, whoever covers will not prosper, but whoso confesses and forsakes shall find mercy.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kweli rehema za Mungu ziko.
Truly the mercies of God are.
Ningekuwa kaburini, lakini shukurani zipewe Mungu wa mwanzilishi.
I could be in the grave, but gratitude to God of the founder, gratitude be given to God for raising his founder and giving him this revelation.
Tena shukurani zipewe Mungu kwa kumuinua mwanzilishi wake na kumpa ufunuo huu. Haleluya. Wa kuregesha watu mijini kwao, maisha walioinuka nayo.
Hallelujah. Taking people back to their homes, the life they grew up in.
Kwa hakika Yesu Kristo
Truly Jesus Christ
ni ufufuo.
is resurrection.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni ufufuo.
His